Davido na mwanamke wake Chioma baada ya zile story kutoka hapo juzi kati kwamba wamepata watoto mapacha, sasa rasmi kabisa imethibitishwa na imewekwa wazi baada ya wawili hawa wakionekana wanatoka hospitalini wakiwa na watoto wao mapacha ambao pia wamewapata. Na utakumbuka pia imekuwa ni furaha kubwa sana kwa mashabiki wa Davido pamoja na Chioma, hasa ni kutokana pia na ile story ambayo pia ilikuwa ni ya kusikitisha ya mwezi Novemba mwaka jana 2022, ambapo pia wawili hawa walimpoteza mtoto wao Ifeanyi Adeleke ambaye alifariki dunia kwa kutumbukia kwenye swimming pool iliyopo nyumbani kwao pale Lagos nchini Nigeria. So imekuwa pia ni habari njema sana sasa hivi baada ya wawili hawa kuonekana wamepata watoto mapacha ambao ni watoto wa kiume pamoja na mtoto wa kike ambao pia ni kama vile wamekuja ku replace ile nafasi ya mtoto wao ambaye alikuwa amefariki dunia mwaka jana. Sasa baada ya kuonekana wawili hawa pia wakitoka hospitalini wakiwa pia na watoto wao ambao ni watoto mapacha, shangwe limekuwa ni jingi sana. And by the way pia ni kipindi ambacho Davido anakifurahia sana, na kupitia mtandao wake wa X Davido aliweza pia kumshukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru sana pia kwa hiki ambacho pia kimepatikana. Ni kama vile pia imekuja kama thawabu. Yaani unajua wanasema kwamba Mungu akitaka kukupa wala hakuandikii barua. Sasa tafsiri yake nyepesi ni kwamba wanasema usikate tamaa wala usiwe mwepesi wa kublame pindi tu matatizo yanapokuwa na kutokea, na ndio maana tunaagizwa kuyashukuru na kuyapokea yaliyo mema na yale yasiyo mema. Hicho ndio kitu ambacho pia tumeagizwa kukifanya. Sasa kupitia comments za mashabiki wa watu hawa na celebrities hawa kutoka Afrika na kutoka pale za West Africa pale Nigeria, wameweza kupongeza pia kwa hatua kubwa kabisa na hiki ambacho pia kimeweza kuwakuta na hiki ambacho pia wameweza kukifanya. Kwa mfano kuna huyu anaitwa Ami_Brandy ameandika Mungu kampa mara mbili yake. Alafu Strong Icon ameandika Mungu huyu mwacheni aitwe Mungu. Unique_Bites Mungu amerudisha mara mbili. Lakini Kipenga_Leo amecomment kwamba moja kati ya thawabu ambayo ni tamu sana kwa Davido katika maisha yake ni pamoja na hii hapa. Alafu pia Miss_Dino ameandika Mungu wetu ni mkuu, yani Mungu akikuangalia, akikuandalia kitu maishani, akikuondolea kitu maishani usihuzunike sana hadi kukufuru. Mungu ndiye anajua ni kwa nini amechukua hicho kitu. Hivyo ndivyo ambavyo pia na yeye ameweza kuandika. Lakini Lucy Solution ameandika ila Mungu acheni aitwe Mungu aisee, acha tuendelee kumtukuza Bwana. Huku pia Davido bana, kuna kitu ambacho ameshukuru sana. Huyo ndivyo ambavyo ameandika akimaanisha kwenye mtandao wake wa X. Lakini pia DJ_Emy yeye amekomenti Mungu mwema anamchukua mmoja anakupa wawili jamani, hata mkorosai kazi msifadhaike, yani hata mkikosa ama mkosao msifadhaike, mtapata double. Hivyo ndivyo ambavyo pia na yeye ameandika. Lakini pia Betty Africa ameandika na huyo huyo Mwenyezi Mungu ndiye ambaye pia anajua yupi amchukue, yupi amuache na yupi ampe kwa wakati gani. Hivyo ndivyo pia na yeye ameandika. Lakini pia Mjila ameandika makusudi ya Mungu maishani mwetu ni fumbo sana, ona hapo hizo baraka. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia nimeona huyu mwingine anaandika nyie tafuteni hela, mtoto wa siku hizi haviringishi kwenye vitenge na kanga, anakaa kwenye siti na havunjiki shingo wala kiuno. Yanaitwa Makais. Ameandika hivyo pia. Lakini pia na Hasani ameandika la kujifunza lipo kubwa sana, lakini inahitaji subra na shukrani kutoka kwa Mungu. Kila mwenye mtihani kuna heri mbele yake, tujifunze kuwa na subra. Hivyo ndivyo ambavyo pia na yeye ameandika. Lakini pia ukiangalia comment za raia wengi sana, pia kitu ambacho wamekiandika hapa na kitu ambacho wamekicomment ni katika tu shukrani zao ambazo pia wanasifu ukuu wa Mwenyezi Mungu kutokana pia na haya ambayo pia amefanyika kati ya Davido pamoja na huyu mwanamke wake Chioma ambaye pia ni mwanamke wake wa muda mrefu sana. Ni wale ambao wamepitia ups and down na wamepitia mambo mengi sana kwenye mahusiano yao, vile ambavyo pia tumekuwa tukisikia mastori yao zile za ku break up, za kurudiana. Sasa wote wawili walikuwa ni watu ambao wanampenda sana mtoto wao ambaye pia anaitwa Ifeanyi Adeleke aliyefariki dunia. Kwa hiyo kitendo cha mtoto wao kufariki dunia, Ifeanyi kufariki dunia, ilikuwa ni pigo kubwa sana pia kwa wazazi hawa na wapendwa hawa hapa ambao pia walikuwa wanaelekea kwenye suala zima la kufunga ndoa na mtoto wao akawa amepata pia kadhia hiyo hapo. So ilikuja kuwakata sana lakini wakapiga moyo konde, wakarelax, wakapiga goti chini, wakamwomba Mwenyezi Mungu. End of the day Mwenyezi Mungu ameweza kuwabarikia ubarikiwa ambao ni unastahili sana, kwa sababu wanasema siku zote ukiwa ni mwepesi wa kushukuru kila jambo ambalo pia unakuwa unatendewa, basi utatendewa makubwa zaidi na makuu zaidi. Lakini kumbuka tu kwamba katika maisha unatakiwa pia kupokea yote, yani kupokea yaliyo mema na yasiyo mema. Hayo ukishayapokea, basi you have to know kwamba kila kitu huwa kinakwenda sawa na kila kitu kinakwenda kwenye mstari wake. Kwa hiyo wakapiga goti chini kina Davido pamoja na Chioma. So imeenda kuongeza pia furaha kubwa sana huku I'm sure Davido anaendelea pia kupata deals mbalimbali, lakini pia huku anaendelea kupata pia baraka kabisa kwenye familia yake. Utakumbuka juzi kati Davido pia amekuwa nominated kwenye tuzo za BET, licha kwamba pia kubahatika kupata tuzo, lakini pia kitendo tu cha kuwa nominated ni kitendo ambacho pia ni kwamba ni ushindi tosha kwa sababu pia wanatambulika, wanakutambua. Sasa haya yote yameendelea kujaza baraka kwenye maisha ya Davido, yameendelea pia kuwa ni moja kati ya kitu ambacho pia ni mstari kwenye maisha yake, kitu ambacho pia anaendelea sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kupitia hili tunajifunza vingi. Ukiangalia sura pia ya Chioma ni sura ambayo pia imerudisha tabasamu ya kutosha kabisa. Unajua mwanamke siku zote ana uchungu mkubwa sana na ni mwepesi kuonyesha pia uchungu wake pindi ambapo mtoto wake anakuwa anafanyiwa vitu vya tofauti. Unakumbuka kipindi ambacho Adeleke amefariki dunia, at least Davido alikuwa anaonyesha sura yenye nuru, lakini pia Chioma alikuwa ni kama anailazimisha hivi furaha, yaani hata kama anafurahi alikuwa hafurahi na aonyeshe ile tabasamu ama ile furaha ama ile sura ya furaha kama ambavyo pia tulikuwa tunamuona before hajafariki mtoto wao. Sasa kupitia hii hapa clip unaona kabisa ile sura ya Chioma, the way ambavyo pia sasa hivi ina tabasamu la kutosha, jinsi ambavyo pia anafurahi, jinsi ambavyo pia yupo, furaha imekuwa ni maradufu. Sasa uzuri wake umeanza kuonekana tena, lakini pia hata Davido the way ambavyo anaongea akiwa na full of confidence, anacheka, anafurahi. Yote kwa yote ni kwa sababu pia wamebarikiwa kupata watoto mapacha na tayari wametoka hospitalini na amejifungulia out of Nigeria. Alikuwa pale London, Uingereza, ndio sehemu ambako amejifungulia. Kwa hiyo sasa hivi najua mipango ya safari ya kurejea nyumbani kwao Nigeria imekwisha kuanza na watoto wameshakabidhiwa tayari, wapo mikononi mwao. Kwa sisi tunawatakia tu malezi bora na malezi mazuri kwa watoto wao, na Mwenyezi Mungu pia awaepushie na shari zote ambazo pia zimepangwa juu yao, ama pia shari ambazo pia zilitakiwa kuwakuta. Yo, hii hapa inaitwa Marjo Media, mimi ni Mshomari mtoto.